Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu katika makala ya Haba na Haba. Makala hii hujadili masuala ya utawala bora nchini Tanzania kwa kutoa fursa kwa wananchi na viongozi wao kujadili changamoto na mafanikio. Leo katika Haba na Haba.
Sielewi kabisa eti bajeti, bunge la bajeti linakaa lini, muda gani, mwezi wa ngapi? Sielewi. Mikutano labda tuje tujadili, waizi wamezidi kidato bia hapo.
Kati ya vipindi tulivyokuletea msikilizaji mwaka 2019 ni pamoja na vilivyohusu ushiriki wa wananchi katika uandaaji wa bajeti. Sasa leo katika Haba na Haba tunarejea kukuuliza kwa nini ni muhimu mwananchi kushiriki kwenye mchakato wa bajeti.
Wananchi ni wadau wakubwa sana katika mchakato wote wa bajeti na kuchangia kwamba pengine hiki kifanyike, pengine vipaumbele vyetu viangaliwe namna hii. Ndio itaeleza namna watakavyokusanya rasilimali, serikali itakavyopata mikopo, itakapopata misaada kutoka vyanzo vingine na namna miradi ya maendeleo itakavyotekelezwa. Kwa ujumla, bajeti ni muhimu kwa wananchi wote, wanapaswa waifahamu kimsingi.
Tunajikumbushia majibu ya serikali kuhusu ushiriki wa wananchi pia.
Sisi katika upande wangu wa mamlaka ya serikali za mitaa, bajeti inaanzia kule vijijini, then inaenda katika ODC, alafu inaenda mkoani, alafu inakuja kwa taifa kwa ajili ya mjadala. Kwa hiyo hiyo inaonekana kwamba kwa upana wake wote jinsi gani ushirikishwaji wa wananchi ni muhimu.
Nawe unayo nafasi kushiriki katika makala ya Haba na Haba kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0684 111 222 au katika mitandao yetu ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter @BBC_HabaNaHaba. Kwa niaba ya Mary Goret Richard ambaye sitakuwa naye hapa studio leo hii, mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Utulivu na utulivu, tunakushukuruni. Naomba kuzungumzia habari ya viwango vidogo vya pensheni wanaolipwa askari wastaafu wa zamani.
Ni sehemu ya mkutano wa bunge la bajeti ambapo bunge hujadili na kupitisha mapendekezo ya matumizi ya fedha za serikali ambazo chanzo chake kikuu ni kodi za wananchi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Heri ya Christmas na mwaka mpya 2020 msikilizaji. Ni imani yangu umeingia mwaka 2020 ukiwa na nguvu ya kukabiliana na changamoto mpya na mafanikio pia ya mwaka 2020. Sasa katika kipindi kilichopita kuhusu ushiriki wa wananchi, tulibaini baadhi ya wananchi kuwa na uelewa kwa kiasi na wengine wakiwa hawajui kabisa namna gani wanaweza kushiriki kwenye mchakato wa bajeti. Moja ya taarifa hizo ni hii hapa kutoka mkoani Tabora ambapo mwandishi wetu Christian Edward alituandalia. Hebu tujikumbushe.
Sielewi kabisa eti bajeti, bunge la bajeti linakaa lini, muda gani, mwezi wa ngapi? Sielewi.
Mwajuma ni miongoni mwa wakazi wa mtaa wa Kidatu B hapa manispaa ya Tabora, ambaye anawakilisha kundi kubwa lisilo na habari na uelewa wa kutosha wa mchakato wa bajeti kuu ya nchi hii.
Sijui kabisa, yani labda hii elimu ianze kuja hapo mimi nitaelewa.
Wewe hujawahi kuchangia hata kidogo?
Sijawahi kuchangia. Kwanza mimi huwa najua labda wanachangiaga tu wabunge au hiyo serikali ilivyo, ndio najua hivyo. Na labda kuchangia labda kwa njia gani labda.
Hata kwenye mikutano tu hivi mmeitwa na mwenyekiti, jamani wananchi.
Mimi sijawahi kuitwa kwa kweli. Yaani mimi ni mikutano labda tuje tujadili waizi wamezidi kidato bia hapo. Lakini sijui bajeti, sijawahi kuitwa.
Kwa brother, unafuatilia bunge sasa hivi?
Kwa kweli, kwa sababu sina redio takudanganya. Labda nisikie tu baadhi ya watu wanaongea kwamba iko hivi iko hivi.
Labda fundi, wewe umewahi kukutana na kikao chochote cha mtaa huu kinachojadili mapendekezo yenu ya wananchi kwamba bajeti ya mwaka huu ya serikali iwe hivi na hivi vipaumbele vyetu?
Sasa kwa sababu tunakuwa tena sisi huku ni wananchi wa hali ya chini. Kwa maana hiyo hata kama ukitoa wazo la kwamba mimi natoa wazo hili, na ni sawa kama vile unajisumbua, kwa sababu viongozi wengi sawa wako wa kima cha juu, na ukitaka kumuona kiongozi wa hapa mpaka upande juu. Sasa na ukija ukiangalia wa ngazi ya chini inakuwa ni mtihani sana.
Kwa hiyo mwenyekiti, unaniambia nikiona miembe miwili mitatu hapo
Hapo tu hapo, yani kwenye huu tu mwembe unaona.
Naongozana na Mwajuma mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa huu Bwana Nicholas Mwaninyaga kutaka kujua iwapo amewahi kuitisha mkutano wa kujadili mapendekezo ya bajeti kuu.
Yaani mimi hapa leo ndo nakumbuka kwamba kumbe nina haki na mimi.
Umewahi kumuuliza mwenyekiti wako kwa nini hutuitishi mikutano tukajadili bajeti ya serikali?
Yaani sioni sababu ya kumuuliza mwenyekiti.
Mwenyekiti huyu hapa sasa, muulize kwa nini akuiti kwenye mkutano wote kujadili bajeti.
Inabidi nimuulize.
Muulize si huyo hapa.
Mwenyekiti Mwaninyaga, kwa nini Kutwiti tujadili bajeti ya Tanzania ili tuelewe.
Yes, ya Tanzania.
Japewa maelekezo na ngazi za juu.
Na nani?
Sasa utaropoka tu uje, jamani bajeti, bajeti, hujaambiwa kitu gani kinachoendelea. Utasema uongo bwana.
Sisi hatuhusiki wala hatujawahi kuzungumza. Leo tunajadili bajeti kuu ya serikali. Hiyo ni kubwa sana.
Mwenyekiti umemsikia anasema hajapewa na yeye maelekezo.
Kwa hiyo sasa mwenyekiti hajapewa maelekezo, yaani mindo bure kabisa.
Namfikishia tatizo hili naibu meya wa manispaa ya Tabora Bwana Yahaya Bakari.
Wanaweza kuwa wanajadili bila kujua kwamba sasa hapa tunajadili bajeti.
Hata ukizungumza na mwananchi mmoja mmoja hawajui hata kama kuna bunge linaendelea. Hii ni dalili gani?
Hilo ni tatizo ambalo kama wananchi wanakuwa hawajui kabisa kwamba kwa mfano kipindi sasa hivi ni kipindi cha bajeti, itabidi tukae na baraza la madiwani tuweze kuona ni jinsi gani wananchi tuende tukawaelimishe. Hawafahamu kwamba wao ni ngazi mojawapo ya kutengeneza bajeti ya taifa.
Zamani kulikuwa kuna utaratibu wa viongozi wa serikali za mitaa kupewa semina. Mnashindwa wapi?
Hazifanyiki kwa sababu ya nini? Ukata wa bajeti.
Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza.
Hii ilikuwa taarifa kutoka Tabora, na sasa mwandishi wetu Alex Mchomvu amemtafuta mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kujua kwa namna gani serikali na wadau bado wanahitaji kufanya ili kurahisisha ushiriki wa wananchi katika mchakato wa bajeti.
Msikilizaji wa Haba na Haba, nazungumza na Dr. Donald Kasongi. Daktari, siku si nyingi, muda si mrefu tutaelekea kwenye mchakato wa bajeti. Kama mtaalamu wa masuala ya uchumi, kuna umuhimu gani wananchi kushiriki katika bajeti ya serikali kiuchumi? Kuna umuhimu gani hapo?
Bajeti ya serikali kama inavyotangazwa na serikali ni bajeti ya wananchi. Kwa wananchi wanahusika sana na bajeti hii kwa sababu ndio itaeleza namna watakavyokusanya rasilimali, serikali itakavyopata mikopo, itakapopata misaada kutoka vyanzo vingine, na namna miradi ya maendeleo itakavyotekelezwa, na hata shughuli za wanaosema ni matumizi ya kawaida katika nchi. Kwa hiyo kwa ujumla bajeti ni muhimu kwa wananchi wote, wanapaswa waifahamu kimsingi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wananchi kuweza kufahamu na uweze kushiriki hata kuchambua na kutoa maoni yao kabla hata bajeti haijaingia katika jengo la bunge. Kwa hiyo wananchi ni wadau wakubwa sana katika mchakato wote wa bajeti, na kwa hiyo wanapaswa kufuatilia na kuweza kuchangia kwamba pengine hiki kifanyike, pengine vipaumbele vyetu viangaliwe namna hii. Je, tunataka kuwekeza kwenye miundombinu, tunataka kuwekeza kwenye rasilimali watu, tunataka kuwekeza kwenye afya na elimu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawapa nafasi wananchi kuweza kuchangia katika bajeti hiyo na kufuatilia utekelezaji wake na baadaye hata utoaji taarifa.
Asante. Unaposema matumizi ya kawaida, pengine ungetufafanulia zaidi tu msikilizaji aelewe, unaposema matumizi ya kawaida unamaanisha nini?
Kwa kawaida bajeti imegawanyika katika makundi makubwa mawili, hasa kuhusiana na matumizi. Kuna matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo. Matumizi ya kawaida ni shughuli ambazo zinafanyika kila siku kama kulipa mishahara, matumizi ya chai, tunanunua vitu vya matumizi ya kila siku, mafuta ya magari, uendeshaji wa shughuli za kinani, ukarimu katika maofisi. Hizo ni shughuli za kawaida.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Alex Mchomvu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ipo mifano chanya na maeneo ambayo ushiriki wa wananchi katika mchakato wa bajeti ni mzuri. Hebu tujikumbushe mfano huu kabla ya kurejea kwa mtaalamu huko Mwanza.
Ninaianza safari kutoka Mbeya jiji kwenda Ifiga, kata Ijombe, halmashauri ya Mbeya vijijini, kijiji ambacho wananchi wake wana utaratibu wa kuandaa mapendekezo ya bajeti kulingana na uhitaji wao na kisha kuwasilisha halmashauri. Na mara baada ya kufika kijiji hiki cha Ifiga, nimekutana na Flora Mlowezi. Yeye ni mwenyekiti wa vituo vya taarifa na maarifa Mbeya vijijini, ambapo ananielezea kilichowasukuma wao kuamua kuitisha vikao vya kujadili mapendekezo.
Kilichotusukuma ni kwamba changamoto au vipaumbele vya wanajamii ni tofauti na vipaumbele vya serikali. Kwa hiyo sisi tulienda na ushahidi, tulieleza Kwamba kwa mwezi lazima mtoto wa kike anaweza akakosa vipindi, akakosa siku 5 za mwezi. Tukaangalia hizi athari ambazo anazipata mtoto wa kike wakati anapokosa kuhudhuria shuleni. Lakini pia kikwazo ambacho hiki ni sio kikwazo ambacho amejitakia, ameamua, kama vile tutasema labda ujauzito kaupata huko.
Ni changamoto gani ambazo mlikabiliana nazo wakati kuanza kuandaa mpango kazi na kuwasilisha serikalini?
Tulipokuwa tunapeleka, ndio maana labda waliona hiki ni sio lazima sana, walitenga kiasi cha 1,600,000 kwa mwaka 2018-19. Baada ya kuendelea kuishinikiza na kupeleka yale mapendekezo, wakaona hapana, kumbe sisi tunapaswa tutenge fedha kupitia mapato ya yetu sisi wenyewe ya halmashauri. Kwa hiyo mwaka 2019-20 bajeti hii wametenga shilingi milioni 7.2.
Asante Flora, nitarejea kwako. Ninamgeukia sasa Geoffrey Mwahandi, miongoni mwa wanakikundi hicho, na kumuuliza
mapendekezo haya mnapeleka ninyi moja kwa moja halmashauri ama mnapitisha kwa madiwani?
Tunapeleka mapendekezo yetu halmashauri. Tukishapendekeza mapendekezo yetu halmashauri, tukishapeleka kule, na maana ile full council ya madiwani wanaanza kuyachambua yale mapendekezo yetu yale ya muhimu zaidi, kwamba haya ndio ya muhimu.
Kutoka kwa wanakikundi hao ninakwenda kutembelea shule za msingi na sekondari za Nsongo Juu ili kujiridhisha kile kilichopendekezwa na wanakikundi kama kimetekelezwa. Na nikiwa katika shule hii ninashuhudia uwepo wa chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike kubadilishia taulo za kike, lakini pia walimu wanakiri kupokea taulo za kike.
Kwa jina naitwa Mwalimu Beatrice Boniface Majala, ndo mwalimu mkuu wa shule hii ya Nsongo Juu. Ina chumba hicho na kimekuwa kikiwasaidia kwa sehemu kubwa sana.
Narudi tena kwa Flora Mlowezi, mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa. Kuna ulazima wananchi kushiriki katika vikao vya mipango kazi ya bajeti ya vijiji.
Kama hatutaweza kuhudhuria mikutano ya hadhara, hatuwezi kupitisha vipaumbele ambavyo ni mahitaji yetu kama jamii. Sana sana ofisi ya kijiji au serikali ya kijiji inaweza ikajiamulia kwamba kipaumbele ni hiki, wakati wanajamii sio kipaumbele chao.
Ni taarifa yake Gabriel Mbwile kutoka mkoani Mbeya.
Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Sasa kwa nini ushirikishwaji unakuwa kama wa hiari katika maeneo tofauti tofauti? Kijiji kimoja wananchi wanashiriki, kwingine hawashirikishwi kwenye mchakato wa bajeti. Haya ni mahojiano ya mwandishi wetu Edita Tem na mwanasheria.
Kwa majina naitwa Patrick Michael, ni wakili wa Mahakama Kuu, mahakama za chini isipokuwa mahakama ya mwanzo, na ninazungumza kutoka halmashauri ya mji wa Mbulu.
Unadhani ni kwa nini kuna maeneo ya wananchi wanashirikishwa kwenye michakato ya bajeti na maeneo mengine hawashirikishwi?
Tapenda kutumia sheria ya bajeti, sheria namba 11 sura namba 439 ya mwaka 2015. Sheria hii imezungumzia wazi swala la bajeti kuwa ni pamoja na mipango ya muda mrefu, mipango ya muda mfupi, ugawaji wa rasilimali, ugawaji wa vipaumbele, mapato na matumizi, pamoja na usimamizi wa mikakati na mipango ya serikali ili kuleta maendeleo ya jamii. Kwa hiyo basi, sheria hii baada ya kutambua dhana nzima ya bajeti, pia dhumuni la sheria hii ilitungwa kwa ajili ya kuleta utatuzi wa changamoto zilizokuwepo awali katika uundaji na utekelezaji wa bajeti. Kienda katika dhana ya ushirikishwaji wa wananchi katika mchakato mzima wa bajeti, tutazungumzia kwa upande wa serikali za mitaa ambapo wananchi ndio wenye dhana nzima ya maamuzi. Tunaposema dhana nzima ya maamuzi ni kwamba katika serikali za mitaa wananchi ndio wenye jukumu la kutoa maamuzi katika masuala yote yanayowahusu. Na wanawezaje kufanya suala kama hili? Ni kwa kupitia viongozi wa kisiasa waliowateua waweze kuwawakilisha haja zao. Dhana ya ushirikishwaji wa wananchi imetamkwa wazi katika kifungu cha 19 cha sheria ya bajeti, sheria namba 11 ya mwaka 2015.
Na je, sheria inatoa uhuru kwa viongozi wa serikali za mitaa kuamua?
Pamoja na kwamba sheria hii inatoa dhana nzima ya maamuzi kwa wananchi, lakini Wananchi pia wametoa ridhaa kwa viongozi wao kwamba katika suala la majadiliano katika ngazi tofauti tofauti, kwa mfano katika ngazi ya halmashauri, wananchi wanakuwa wao wenyewe hawapo isipokuwa wale wawakilishi wao. Kwa hiyo kwa kumtuma yule mwakilishi, wananchi wameridhia kwamba basi yule kiongozi wao anaweza kuzungumza kwa niaba yao, kutoa mahitaji yao, vipaumbele vyao katika suala zima la bajeti ili kuleta maendeleo katika jamii husika.
Labda endapo wananchi hawatoshirikishwa kwenye mchakato wa bajeti, hatua gani za kisheria zinapaswa kuchukuliwa?
Endapo itatokea kwa namna yoyote wananchi hawatakuwa wameshirikishwa katika mchakato mzima wa bajeti, sheria imeweka wazi hatua za uundwaji wa bajeti ambayo ni uandaaji wa bajeti, uchambuzi wa bajeti, utekelezaji wa bajeti na ufuatiliaji wa matumizi pamoja na utoaji wa taarifa. Kwa hiyo dhana hii ambayo imewekwa na sheria hii ambayo lengo lake ni katika utatuzi wa changamoto zilizokuwepo hapo awali, basi ni jukumu la viongozi ambao wanawaongoza wananchi kuwaweka wazi wananchi wao kwamba suala la bajeti linahitaji mchakato kama ilivyokuwa imeainishwa ili kuzingatia matakwa ya sheria na kutekeleza suala zima la bajeti katika kuleta maendeleo katika jamii yao.
Sheria inasemaje hasa kwa wananchi ambao viongozi wao hawalipi kipaumbele suala la mchakato wa bajeti kuanzia ngazi ya chini?
Ni vyema viongozi na wahusika wa suala zima la bajeti kuweza kuchukua jukumu lao na kuwaelimisha wananchi umuhimu wa wao kushiriki katika mchakato mzima wa utungaji wa bajeti ili kuzingatia taratibu na kanuni kama zilivyowekwa wazi katika kifungu cha 19 mpaka 21 cha sheria hii. Na hali kadhalika viongozi watakapochukua jukumu lao la kuwaelimisha wananchi, wananchi watakuwa na mwamko na hatimaye kutoa vipaumbele ambavyo ni haja zao na kuweza kutekeleza maendeleo katika jamii husika na kufikia lengo kuu la serikali ambalo ni kuleta maendeleo katika jamii.
Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Kila mwaka bunge hujadili na kupitisha bajeti iliyoanzia mchakato wake kwa wananchi, ambayo utekelezaji wake hukaguliwa na ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG. Ofisi ya CAG hutoa ripoti hiyo kwa wananchi ili kila mwananchi ajue namna gani bajeti iliyotengwa imetekelezwa na kwa ufanisi gani. Sasa kuna umuhimu gani sasa baadhi ya wananchi kushiriki kwenye mchakato wa bajeti, wafuatilie ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG? Namrejesha Alex Mchomvu kutoka Mwanza akifanya mahojiano na mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine SAUT. Kwanza anaanza kwa kuuliza ushiriki wa wananchi katika mchakato wa bajeti una maana gani hasa kwa uchumi wa nchi?
Katika utaratibu wa kusimamia rasilimali za nchi na hasa rasilimali fedha, namna tutavyokusanya, namna tutavyotumia, namna tutavyowajibika kusimamia rasilimali hizi, ufanisi wa utendaji wa matumizi ya rasilimali za umma, katika katiba ya nchi yetu tuna utaratibu wa kuwa na mtu anaitwa Controller and Auditor General au CAG. Yeye kazi yake ni kufanya uchambuzi hatimaye katika mwisho wa mwaka wa matumizi kwamba nini kilikusanywa, kipi kilitumika, kipi hakikutumika, kipi pengine hakikutumika vizuri kama tulivyotarajia, wapi ambapo tumetumia vizuri, taasisi gani pengine hazikufanya vizuri sana katika matumizi, na wakati mwingine kuchambua pengine matumizi yamefanyika lakini pengine nyaraka zinakosa au nyaraka ni pungufu. Kwa hiyo amepewa dhamana hiyo, na akitoa taarifa yake inapaswa kujadiliwa. Sasa kinadharia tunapaswa kuwa na mijadala mbalimbali ya wananchi, kutuwapa nafasi, kuwapa fursa ya kuweza kuchangia, kuona kama kweli yale ambayo ameyaona yanakidhi kiu ya wananchi, na ili waweze kuendelea kuwa walipa kodi wazuri, kuendelea kuwa wananchi wazuri, na waweze kushiriki katika michakato mbalimbali ya kusimamia rasilimali za nchi yao. Kwa hiyo Wananchi wanapaswa kufuatilia mchakato yote hii, lakini pia tumezungumza juu ya wananchi kuwa na vivutio vya kushiriki. Huwezi kutegemea tu wananchi washiriki bila kufahamu umeanzia wapi, umeishia wapi. Kwa hiyo lazima tuwahusishe kuanzia hatua za awali sana za uandaaji bajeti juu ya matumizi na kutoa taarifa hizi kwa njia ya ubunifu mbalimbali. Wakati mwingine tunaona kama wananchi pengine hawawezi kusoma na kutafsiri na kuweza kufahamu maandiko ambayo yametolewa kwa lugha ambazo pengine ni za kitaaluma mno, lakini kuna ubunifu mbalimbali. Kuna asasi za serikali zinatoa tafsiri mbalimbali rahisi na rafiki kwa wananchi makundi mbalimbali, hata wale ambao hawakuweza kupata elimu ya juu sana, lakini wanaweza kafahamu nini kimefanyika na wakajiridhisha kwamba kweli matumizi yamekwenda sambamba na makusanyo na kuna uwajibikaji na ufanisi katika serikali yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wananchi kuweza kufuatilia, lakini lazima tutafute namna nzuri zaidi ya kuweza kuwashirikisha wananchi ili waweze kushiriki. Dunia leo ni ushiriki ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndio kivutio kikubwa sana cha kumfanya mtu aone umuhimu wa kulipa kodi, aone umuhimu wa kujihusisha na masuala yanayoendelea katika nchi zake ya kisera na ya kiutendaji.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Wabunge pamoja na kujadili na kupitisha bajeti ya serikali bungeni, wao pia ni wawakilishi wa wananchi bungeni na wanafahamu kabisa kwamba utaratibu uko hivyo. Sasa wao wanalo jukumu gani hasa katika kuhakikisha wananchi wanawakilisha vipaumbele sahihi vilivyotoka kwa wananchi? Kupata jibu la hilo, Mary, nimemtafuta kwa njia ya simu mmoja wa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini, Mheshimiwa Flatei Massay. Na kwanza anaanza kwa kujibu kama wabunge wanawajibika vya kutosha.
Mimi kama mwakilishi ambayo nimechaguliwa kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi, lakini pia kuwasaidia katika mambo fulani, hasa katika mchakato ya kibajeti, huwa nafanya ziara kwenye vijiji na kata kuwaeleza jinsi gani wananchi wenyewe wanapaswa kushiriki katika bajeti.
Mheshimiwa mbunge, kumekuwa na vijiji vingi ambavyo wanaeleza kuto kushiriki, wengine hawajui kabisa mkutano wa bajeti ni nini, lakini pia sio wananchi peke yao, hata viongozi wa serikali za mitaa wanaona swala la bajeti ni kubwa, ni swala la kitaifa, haliwahusu wao kabisa. Hili ni tatizo kubwa, mbunge, huoni hilo?
Kwa kweli ni tatizo kubwa, lakini mimi namshukuru Mungu nimejaribu kufanya ziara kwenye maeneo yangu. Yako maeneo kweli ambayo hawajui nini maana yake, lakini katika ziara tunazofanya huwa tunawaelimisha, lakini huo ndio ukweli. Kuna kitu kinachoitwa budget cycle ambayo inaanza mwanzoni mwa mwezi wa 11.
Sasa hiyo cycle, mheshimiwa, hiyo cycle wananchi wanaielewa?
Wananchi wengi hawaelewi, lakini kwa chache ambao kwa kweli mara nyingi tunawaelimisha. Kwa mfano mimi kwa jimbo langu huwa nawaelimisha kwamba sasa ndio wakati wa kwenda kufanya mtazamo au muiwano wa budget.
Unaona nafasi ya mbunge katika kuhakikisha kwamba hawa wananchi wengi wasio na uelewa kuwa na uelewa?
Ndio, naona nafasi hiyo.
Umeshawahi kuwa mjumbe kwenye kamati ya bajeti na japo sasa hivi umenieleza kwamba umehamia katika kamati ya bunge ya masuala ya maliasili na utalii. Unaenda kufanya nini kuhakikisha kwamba wabunge wenzako pale bungeni wanaporudi majimboni wanakuwa chachu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa, viongozi wanapata uelewa wa serikali za mitaa, kuhakikisha kwamba ushiriki unakuwa mzuri ili serikali kutekeleza vipaumbele ambavyo wananchi wanavihitaji? Nini unaenda kukifanya?
Kwa sababu mara nyingi tunakutana kwenye vikao vyetu vya kibunge, kamati mbalimbali, na wakati tunakwenda sasa hivi tunaenda kuzungumza bajeti kuu, nadhani nina nafasi ya kuwaeleza nini tufanye na kushauri kwa jumla kwa wabunge na serikali. Lakini kwa kweli ninachojua, najua kila mbunge anajua wajibu huu, lakini hili labda nitakwenda kukumbusha tu, ninaamini hili linafanyika, na mimi kama mimi nitawaasa na kuwasihi wabunge wenzangu tufanye kama taratibu na kanuni zinavyotaka.
Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ushiriki wa mwananchi kwenye mchakato wa bajeti na hatimaye kujua matumizi ya fedha zilizotengwa kwa miradi mbalimbali ya maendeleo ni jambo linalohitaji kupewa kipaumbele nchini Tanzania. Sasa serikali ya Tanzania inafanya nini? Huyu hapa ni waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Suleiman Jafo alipozungumza na Haba na Haba katika mahojiano ya vipindi vyetu.
Ushiriki wa mwananchi wa kawaida hasa inatokea katika mikutano ya vijiji, ambao kule mara nyingi sana vijiji ndio vinakaa katika swala zima la mchakato wa bajeti, afu mwenyekiti wa kijiji anashiriki katika vikao vya WDC, vikao vya maendeleo ya kata, ambao pale inajumuishwa kwa pamoja inaenda katika swala zima la halmashauri. Lakini hata hivyo kuna mchakato mwingine unasema kutumia fursa na vikwazo, opportunity and obstacle to development. Huu ni mfumo mwingine wa kuibua changamoto na fursa, ambayo sasa katika mchakato huu sasa inabadilisha ni changamoto gani inakabili eneo fulani ili kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo yote inakombainiwa katika mchakato wa bajeti na mwisho siku inafika katika bajeti kuu, hasa katika bajeti ya mamlaka serikali za mitaa. Lakini hata hivyo, naomba nisisitize wananchi kwamba wakati mikutano kama inaendelea ni vyema wakashiriki kutoa maoni yao. Si rahisi kusema, siwezi kusema kwamba maoni yao yote yatakuwa yamekuwa yamechukuliwa katika mchakato wa bajeti, lakini kwa kiwango kikubwa bajeti yote inategemea msingi na mchakato, hasa ushiriki wao katika ngazi ya chini.
Lakini kuna maeneo mengine wananchi hawashiriki vikao vya kuibua vipaumbele vya kuingia kwenye bajeti ya serikali kwa kuwa viongozi wao hawajaanzisha vikao vya kuzungumzia maswala hayo. Mnachukua hatua gani?
Kubwa zaidi wananchi ndio kwanza wafanye maamuzi sahihi, na ndio maana mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na ndio maana mwaka huu ofisi yangu ndio itahusika na swala zima la uchaguzi wa mamlaka za serikali za mitaa. Yote haya makosa haya yanafanyika ni wakati wa chaguzi mbalimbali. Wakati mwingine wananchi tunafanya uchaguzi kwa ushabiki. Sasa tunawachagua viongozi ambao hawaitishi mikutano ambayo iko kwa mujibu wa sheria, na hii inaleta changamoto kiasi kwamba hata mawazo yao yanakuwa hawezi kujumuishwa vizuri. Lakini hata hivyo ni waelekeze wa viongozi wote, kwa sababu wako chini ya ofisi yangu, ni kwamba watimize wajibu wao na ile dhamana waliopewa wananchi, na hasa kama wale ambao wananchi wanashindwa kuitisha baadhi ya viongozi vile vikao vya kisheria, lazima waitishe vikao vya kisheria, kwa sababu hiyo ni haki ya wananchi katika maeneo husika.
Na kuna wananchi wengine ambao sasa hivi wamesusa kuchangia kwa sababu wanasema mawazo yao hayafiki katika ngazi za juu. Mnachukua hatua gani kuwaonyesha kuwa wao wana jukumu la mchango pia?
Kwanza, kususa sio jambo la msingi zaidi. Wakati mwingine singine nasema kasungula kanye kadogo. Inawezekana singine wakati mwingine singine wametoa mawazo yao, lakini inawezekana ukomo wa bajeti, maana kuna kitu kinaitwa ukomo wa bajeti wakati wa bajeti. Sasa wakati mwingine singine tungetaka kwa mfano sisi bajeti yetu singine, kwa mfano bajeti yetu mwaka shilingi trilioni 6.2, lakini kama ukichukua ile bajeti yenyewe kabisa, mchakato ulioanzishwa na wananchi, inaweza ikafika shilingi trilioni 8, lakini bajeti lazima nasema bajeti, ukomo wa bajeti lazima uwe huu. Kwa hiyo wananchi wasiwe wanazira, wasiwe wanasusa. Wakati mwingine ni swala tu la kukoma bajeti katika nchi. Ndio maana wakati mwingine vitu vingine kama ni vipaumbele vyao, lakini huwa haviingizwi kutokana na hali hii.
Ni waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Suleiman Jafo alipozungumza na Haba na Haba katika mahojiano ya vipindi vyetu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Mwaka 2020 umejipangaje kushiriki katika mchakato wa bajeti na hatimaye kufuatilia matumizi ya fedha za umma kupitia ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali? Ni kutakia ushiriki mwema na heri ya mwaka mpya 2020. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti wa fadhili idara ya kimataifa ya maendeleo nchini Uingereza. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Mary Goret Richard aliyekuwa na shughuli nyingine kwa siku ya leo, mimi ninaitwa Faraja Samo. Tuonane juma lijalo tukiwa na mambo mapya kabisa ya mwaka 2020. Asante.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,